Ya mimi niseme kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kupata matokeo. Mechi imekuwa ngumu sana lakini vijana wamejitahidi sana. Tulitengeneza nafasi nyingi lakini tumezikosea kwa sababu ndio tunaanza. Kwa sababu nimefanya training kama siku moja tu kuangalia yale makosa muhimu ambayo tungeweza kuyarekebisha, tumerekebisha. Nimeona wamecheza kwa defensive discipline, wameataki kwa kushambulia kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni vijana kusema kweli wanastahili pongezi na tunamshukuru Mungu kwamba tumepata matokeo ya point 3 muhimu.
Kiufundi mwalimu, umesema ulikuwa na muda mfupi, umegundua nini ama shida gani iko kwenye timu yako hasa?
Sasa shida ya nyumbani kwangu siwezi nikadisclose kwa watu. Kwa hiyo haya yatabaki kwa kwangu, kwa hiyo nitafanyia utaratibu ambao naweza nikajua mimi nitafanyaje. Lakini siwezi nikasema kwenye public kwamba nimefanya hivi kwa sababu nitakapozungumza hivi ma opponents watajaribu kujua kwamba nataka kufanya nini au strategy zangu ziko vipi.
Okay.
Pengine umebadilisha kikosi takriban wachezaji kadhaa, labda pengine kuna kitu gani ambacho ulikiona kwenye kikosi ambacho kilikuwa kinatangulia mchezo uliopita?
Kikosi wachezaji wa Yanga wote ni wazuri, wazuri, wamesajiliwa vizuri, wana uwezo wote, wengine hawajapata nafasi ya kucheza lakini leo tumeweza kuwaona wakicheza. Na ni kwamba mimi naamini kwamba yeyote mchezaji ambaye amesajiliwa ni mchezaji mzuri, kwa hiyo atakapokuwa amejiandaa vizuri nitampa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo na sisi leo tumejaribu kuweka timu pamoja na kwamba kuna wengine ni wazuri zaidi wana matatizo mengine na uwezo kuwalazimisha. Kwa hiyo hawa waliokuwepo wamefanya kazi vizuri, basi watakapokuja wengine tutaunganisha, tutazidi kuwa na timu bora zaidi kuliko ambavyo tumekuwa leo.
Tegemea kuona kikosi kinaendelea kucheza au wengine watakuwa wanatokea benchi au kutakuwa na mabadiliko mengine?
Kawaida ni wachezaji 11, sawa. Kwa hiyo tutegemea na hiyo game approach tutakuwa na timu gani, tutajifanya vipi, lakini hakikisha kwamba watakapokuwa wanacheza mechi nyingine watakuwa much better kuliko hata hivi leo ambavyo tumecheza.
Shaiji Naanda, mwalimu wa Ndanda. Kitu kikubwa sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha. Kwa hiyo tunaangalia mechi inayokuja. Tumeona makosa kwenye mechi hii tuliyoifanya. Kwa hiyo mechi zijazo tutafanya vizuri. Yeah.
Kipindi cha kwanza mwalimu ulionekana unacheza defensive game. Ilikuwa ndo approach ya mechi ama Yanga tu ndo waliofanya mchezo hivi?
No, sio defensive game. Unajua mwalimu lazima uingie na game plan. Ile ni game plan ya kwetu sisi. Kwa hiyo tumeingia na game plan, maana yake ndio maana kipindi cha kwanza tumeenda draw. Kwa hiyo kipindi cha pili tulitegemea tutafanya vizuri zaidi. Ndio maana tukafanya changes ya wachezaji. Kwa hiyo wachezaji ambao tulitegemea wataenda kufanya kitu fulani hawakufanya vile. Ndio mpira, wamefanya makosa, Yanga wamepata goli moja, okay. Ndio mpira.
Ligi msimu huu.
Nimeona umefanya sabu, lakini mchezaji unabadilisha na Soro ukamtoa tena ukamwingiza mchezaji mwingine. Pengine kulikoni, alishindwa kutekeleza maagizo ambayo ulimpatia?
Ya, unajua mchezaji unampa maagizo nini akakifanya. Kama unaona afanyi kile ambacho umemwagiza mwalimu, kwa hiyo lazima unaweza kumbadilisha ili muingize mtu ambaye anaweza kufanya kile kitu ambacho unakihitaji wewe mwalimu.
Ligi inakwenda mapumziko hivi sasa, pengine mikakati ikoje kuona unakishape kikosi chako kwa ajili ya kupata matokeo mazuri, maana mpaka sasa bado hauko vizuri katika msimamo?
Okay, msimu
Ya, mimi nadhani tutafanya mazoezi mazuri kwa sababu tutapata muda wa kufanya mazoezi. Tutakishape vizuri kikosi, I'm sure round ya pili tutakaa vizuri.
Ukirejea una michezo miwili hapa nyumbani, labda pengine una lipi la kuzungumza baada ya michezo hii miwili, ya kwanza kushinda na huu umepoteza dhidi ya Yanga Africans?
Unajua hii ni timu yetu, bado tunaendelea kuitengeneza. Of course tuna yale makosa tushayaona, tutayafanyia kazi makosa yote ambayo yanaonekana kwenye mechi.